Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz. Moja ya posti ambayo ameposti Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ni moja ya posti safi kabisa. Ni usiku wa kuamkia leo, alikuwa anatoka sehemu, ameposti moja ya kivideo safi kabisa ambacho amekisindikiza na ujumbe ambao umeacha watu midomo wazi. Esma bana amekuja na kusema kwamba anampenda sana Makonde, sijui amemloga. Hayo yalikuwa ni maneno ya Esma kwenye moja ya ujumbe ambao ameuandika Esma kupitia ukurasa wake huu baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo. Baada ya kunukuu ujumbe huu, alikuja amesema kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, kwa huyu kaka nyie nimelogwa. Nimelogwa na kaka meneja. Oh, anakuambia amelogwa na kaka meneja. Ni kwamba kama vile Esma Platnumz anampenda sana Harmonize mpaka kufika mahala anasema kwamba amelogwa na Makonde. Ni dhahiri shahiri kwamba anamkubali sana Harmonize Konde Boy mjeshi. Sasa moja ya video hiyo ambayo alikuwa anazungumzia kuhusiana na jinsi gani anavyompenda Makonde ni hii hapa ambayo na mimi nimependa nikusogezee ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuitazame video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini. Lakini na wewe nakusii uandike maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti, na sisi tutapita nayo kama tunavyopita nayo haya hapa.
To my baby tonight. Mambo ya tonight hayo baby.
Mwenzangu. Baby, ujue nikwambie kitu.
Aha.
Hapa natamani mpaka tusifike nyumbani haraka.
Ah. We baada ya kunikeshesha mimi hapa mpaka sasa saa 10.
Baby wewe utakuwa wewe, baby wewe Wamanyema mwenyewe wachawi.
We Wamanyema wachawi na nyewe Makonde.
Unakutana na Makonde wachawi, mwenyewe wachawi. Sasa hapo
Wa Makonde ndo wachawi.
chuchimame wala uchikae. Vitu vimeumana hapa.
Kwanza Makonde gani mrefu? Sijawahi kuona Makonde mrefu kama wewe.
Mama!
Wewe utakosa Makonde bwana.
Makonde pia mke wangu.
Kweli?
Yes.
Ah. Utakuwa limeniloga ili jitu.
Tumerogana Makonde na
Fikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo Esma Platnumz bana anadai ya kwamba Makonde gani ni mrefu. Jamani tumepigwa. Jamani huyu kaka nyie ameniloga. Ameniloga, nimelogwa na kaka meneja. Yani amelogwa na Makonde, amelogwa na Harmonize. Inaendelea kudhibitisha na kuaminisha watu kwamba ni jinsi gani Esma Platnumz anampenda sana Harmonize. Lakini sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ambayo Esma Platnumz ameamua kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Sasa wadau mbalimbali wameendelea kuandika maoni yao, nawe nimekusii na kusii uandike maoni yako hapo chini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mwacheni apotee tu, kila mtu anapotea anapopapenda. Mwacheni apotee tu, kila mmoja anapotea anapopapenda, kama ilivyokuwa kwa Mbosso Khan Mshedede Mhindi wa Kusini. Yeye alipotea zake mjini Dar es Salaam akamkuta Tanga, yupo na jimama, yupo na limama linampetipeti linambembeleza mpaka ameshasahau kurudi. Kutwa kumtafuta, posti zilibandikwa ili wampate, lakini kumbe amefichwa ndani, amepotezwa ndani na lijimama. Kwa hiyo unaambiwa kila mmoja anapotea sehemu ambayo anaipenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nimekwambia nakupenda, alafu unaniuliza eti why? Oh, mimi nimekwambia nakupenda, alafu unaniuliza eti why? Kwa nini nakupenda? Ninakupenda, nishakwambia ninakupenda, unaniuliza tena why? Akaja akaendelea akasema kwamba as if huoni kama upo na matako makubwa. Da.
Aha, kazi tunayo jamani. Nakwambia hauoni kama una msambwanda, hauoni kama una msambwanda mkubwa. Mimi nakwambia ninakupenda, I love you so much. Haina haja ya kuniuliza kwa nini wewe unanipenda, nikubalie tu, kubali ombi langu, tuendelee kuonyeshana malove. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu amesha kufa, ameoza kwa Makonde, sema tu anamwogopa kaka yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anamwogopa kaka yake kiaje, mapenzi hayazuiliwi wala mtu hawezi kukuchagulia umpende nani na umwache nani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Yesu wangu, Mungu wangu, huyu mtoto kaoza kwa Makonde. Makonde umempa nini jamani? Anko Mchumari, umempa nini huyu mtoto? Mbona anakuwaza, anakufikiria halali kuto kukuwaza jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Esma bana huwa ananifurahisha sana jamani. Esma Platnumz huwa anamfurahisha sana huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha endelee kukupenda, acha endelee kukuloga. Mapenzi hayajifichi, mapenzi hayadanganyi. Kwa hiyo kama unampenda endelea kumpenda, wala usisingizie umelogwa, sema unampenda tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi mwenyewe ninakupenda sana Esma Platnumz. Mwenyewe ninakupenda sana Esma Platnumz. Fanya kitu basi baby, ninakupenda, ninakupenda kinoma noma. Unajua kila mmoja amekuwa akizungumzia issue hii, kila mmoja amekuwa akisema kuhusiana na issue hii ya Harmonize na Esma Platnumz kuwa wanapendana kinoma noma. Ilifika hatua mpaka kuna skendo ambazo zilivuja kuwa Diamond amechukizwa sana na kitendo hicho cha Esma Platnumz kuwakumbatia watu ambao ni maadui zake. Sasa Esma anaendelea kuzidishia umma kwamba anampenda kinomanoma, anampenda kinomanoma Harmonize Konde Boy mjeshi Makonde huyu kutoka Mtwara huko. Hebu andika maoni yako hapo chini, ila kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.